Hujambo mpenzi mtazamaji, ni saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, wakati wa kukupakulia taarifa ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na pia katika rubaa za kimataifa. Na kwetu wananiita Joash Onsare, karibu ni kufahamishe taarifa hizi. Wiki moja baada ya mauaji kufanywa katika eneo la Cheptobot, Marakwet Mashariki, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tukio lililosababisha nyumba za familia 10 kuchomwa, wakazi wa kijiji hicho sasa wanaishi kwa hofu kufuatia wahusika wa mauaji hayo kutokamatwa hadi sasa. Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya kijana aliyeuawa Hosea Chemweno, wakazi hao wamesema kuwa hawawezi kuendelea kuishi kwa amani kutokana na vitisho wanavyopokea kutoka kwa vijana wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo la uhalifu. Kwa sasa wanataka Wizara ya Usalama kuchukua hatua za haraka na kuwakamata washukiwa ambao wanasemekana kutembea katika eneo hilo wakitishia usalama wa wananchi.
Iman nyemwoe biik chechang kole kikochang'it ng'al.
Serikali tusaidie, kwa sababu wananchi wenye ghadhabu kwa sasa wanahisi kwamba ikiwa serikali haitatekeleza jinsi wanavyotaka, watakapokumbana na hao vijana watafanya kile ambacho serikali wenyewe wanaelewa, na hatutaki tufanye hivyo. Tunataka tu serikali wafanye kila jitihada wahakikishe kwamba vijana wale wameshikwa.
Karibu watu wengi walale makwao, tumeenda kusanyika, karibu tuende mashule ama mahospitali. Cheptobot area hii ya Kapyego, serikali ni mbali, Kapyego ni mbali, karibu kilomita 10 kuenda kuripoti mambo kama hayo ya vitisho. So mi ningeomba serikali kupitia waziri wa interior aangalie atikilee Cheptobot kama ni eneo ambayo iko katika hali hatari.
Mjitokeze, mjiwasilishe kwa serikali. Hakuna haja serikali wawatafute, wananchi pia wawatafute, na ni watu mnajulikana na huyu ni ndugu yenu. Tafadhali mjipeleke, mjiwasilishe kwa serikali ili sheria ichukue mkondo wake.
Tuangazie mengine.